Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo. Njoo tuzungumze mpira wa miguu, njoo tuzungumze soka. Mengi mazuri utayapata kutoka kwetu, vingi vizuri utavipata, utavisikia kutoka kwetu. Hii ni Mangala Sports, moja ya chaneli pendwa kabisa ya kimichezo. Tunahitaji kukufanya enjoy na ufurahie mpira wa miguu. Taarifa ni nyingi kwelikweli, taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia basi moja kwa moja sisi tunakupenyezea kama Mangala Sports. Hili ni chimbo moja kubwa kabisa la kimichezo. Taarifa mbalimbali za kimichezo basi kwetu sisi ni kama ganda la ndizi vile unazipata kwa kuteleza kabisa. Cha kufanya, endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu mbalimbali za kimichezo. Mengi mazuri utayajua, mengi mazuri utayapata kupitia Mangala Sports, chimbo kubwa kweli kweli la kimichezo. Taarifa zilizotufikia katika vilabu vyetu mbalimbali, ikiwa dirisha kubwa la usajili likiwa linazidi kupamba moto, timu mbalimbali zikiwekeza kwenye sajili mbalimbali. Simba Sports Club, Young Africans, Singida Big Star, timu zote zikiingia katika namna ambayo ya kufanya uwekezaji na uwekezaji ulio mkubwa kweli kweli. Basi hapa tunakutana leo na klabu moja kubwa kabisa kutoka mwaka 1936 mpaka hii leo, Simba Sports Club ikizidi fanya sajili zake ambazo tunaambiwa zingine zinazaa matunda, lakini nyingine zinaonekana hazizai matunda. Ileo mkuu wa habari na maudhui Mohamed Ahmed Ali akiweka wazi kupokea barua ya masikitiko kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club. Hapa namzungumzia bosi, mkurugenzi mkuu mtendaji CEO, mtu wa mwisho kabisa kwenye financial. Hapa namzungumzia tajiri Mohamed Dewji. Nini haswa kimetokea kwa Mohamed Dewji? Mohamed Dewji akiweka wazi kumkataa Jonathan Sowah, mchezaji aliyesajiliwa kutoka Singida Black Star. Moja ya taarifa ambayo imeshtua kidogo watu wengi, taarifa ambayo imeleta ukakasi wa hali ya juu, ni taarifa ambayo inahusishwa na klabu ya Simba kukataa bosi kumkataa Jonathan Sowah. Kwa nini haswa bosi ameendelea kumkataa Jonathan Sowah? Moja ya sababu ya Mohamed Dewji ama tajiri wa klabu ya Simba, inasemekana klabu ya Singida Big Star ina mahusiano makubwa kweli kweli na klabu ya Young African. Moja ya mdhamini mkubwa ambaye anaidhamini klabu ya Singida Black Star ni GSM Khalid Saidi Mohamed. So hiyo inapelekea bosi kuwa na kigugumizi ama kuwa tofauti kidogo kwa kile ambacho kinaonyesha kwa namna moja ama nyingine ni dharau katika miundombinu ama falsafa ya kibiashara, kwa maana kwamba Jonathan Sowah kusajiliwa na klabu ya Simba ni kama kuchukua moto na kulala nao kitandani. Kwa maana huyu ni mchezaji ambaye ana mapenzi ya dhati kabisa na klabu ya Young African. Je, endapo Simba itakutana na klabu ya Young African nini kitatokea ama nini kitaendelea na Jonathan Sowah? Ikumbukwe kabisa ni mchezaji kutokea Singida. Singida na Young African ni watu ambao wana ukaribu kwelikweli, kuanzia katika udhamini, mazungumzo, falsafa ya bosi, kila kitu kipo katika upande wao. Hicho ndio kitu ambacho bosi Mohamed Dewji ambacho kimemkatisha tamaa kweli kweli. Dili la Jonathan Sowah pamoja na klabu ya Simba yawezekana kabisa likavunjwa, bosi akasamee pesa ili tu kutoa ukata huo ambao unazidi kuzungumzwa hivi sasa. Je, hata ungekuwa wewe ungekubali? Mfano mkeo unasikia anatembea na mtu fulani na bado yule mtu anakuwa swaiba wako. Je, picha kamili itakuwaje? Na kama yule mtu akisema anakuja kulala nyumbani kwako utamkaribisha mpaka ndani, japokuwa ushasikia tayari huyo mtu anatoka kimapenzi na mke wako? Ndicho ambacho kimetokea kwa Jonathan Sowah pamoja na klabu ya Simba. Basi hizo ni taarifa ambazo Mohamed Ahmed Ali ameziwasilisha, taarifa ambazo yeye amezipokea kutoka kwa bosi wake Mohamed Dewji. Akiwa kama afisa habari, yeye amekamilisha mazungumzo yake ama kile ambacho yeye amekitoa. So tuangalie kwa asilimia 50 ama 60 kama dili la Jonathan Sowah na klabu ya Simba litafanikiwa, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa kama bosi amekataa, basi kuna uwezekano mkubwa kabisa klabu ya Simba ikaachana na Jonathan Sowah. Pia klabu ya Simba imeachana na beki wake Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Beki huyo ambaye alihudumu kwa miaka takribani mingi kwelikweli, mmoja ya mchezaji ambaye yeye ndiyo ana asilimia kubwa ya kucheza kwa muda mrefu, basi lazima tukubali ni mchezaji Mohamed Hussein Shabalala. Mohamed Hussein alihudumu takriban miaka 10 na katika klabu ya Simba, toka Simba ikiwa ina matatizo inapitisha bakuli mpaka hivi sasa, na leo hii 2025 msimu huu wa dirisha kubwa la usajili, Mohamed Hussein hatima yake imefika ndani ya klabu ya Simba. Mazungumzo na klabu ya Yanga yanazidi kuendelea kwa kukamilisha dili lake la usajili. Mambo yanazidi kupamba moto kweli kweli. Je, hayo yatafanikiwa? Na endapo yatafanikiwa, klabu ya Yanga itanasa saini ya Mohamed Hussein, nini kitaendelea ama nini kitajipa katika klabu ya Simba? Na je, Simba wanapomtoa Mohamed Hussein Shabalala ama Zimbwe, wana uhakika gani na wachezaji ambao wao wanazidi kuwatengeneza? Maslahi binafsi yapoje katika kuhakikisha wachezaji wanakwenda kufanya vizuri katika msimu ujao? Nani anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein? Nani anakuja kuchukua nafasi ya Mkwala? Nani anakuja kuchukua nafasi ya Teba? Nani anakuja kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh? Basi ni hali ambayo inazidi kuwa ngumu kweli kweli. Mambo yanakuwa barabara kabisa. Ikumbukwe tu mambo ya usajili yanazidi pamba moto kweli kweli, mambo ya usajili yanazidi sakata lumba. Hizo ni dondoo tu mojawapo ambazo tumekuandalia, ambazo tumekuwekea kabisa kutoka katika vyanzo vikuu vya habari ambavyo vimehusishwa na taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme tu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, kila lenye mwisho alikosi kuwa na mwanzo. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika video zetu ili uwe wa kwanza kabisa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata video zetu nyingi kabisa na bora kutoka kwetu. Mimi niseme tu hii ni Mangala Sports, ambapo kazi yetu kukufanya wewe uenjoy na ufurahie mpira wa miguu. Mpira wa miguu kwa maana kwamba tunakupa kilicho bora. Mangala Sports, the home of sports. Hii ni nyumba ya michezo. Taarifa nyingine nzuri utazipata kupitia hapa Mangala Sports. Asante.